Kwa duty last Sabbath of November pamoja na hao choristers wako hapa. Pole sana choristers. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Asante kwa nafasi ya kipekee umetupatia siku ya leo, siku ya Sabato, ili tuweze kuja kuabudu, hata kama tumekuja kuabudu kwa wakati huu mgumu. Jikabidhi mikononi mwako Mfalme, kwa sababu wewe ndio mfariji mkuu. Naomba uweze kufariji kila mmoja ambaye amefika hapa, uweze kufariji familia kwa njia ya kipekee, na wale watoto wadogo ambao wameachwa, kwa sababu ahadi zako ni za kweli na za milele. Naomba Mungu wetu uweze kusaidia wale watoto ili waweze kuwa na jina lako litukuzwe. Kwaya ambayo imesimama hapa, kuanzia choristers ambao wameimba, naomba Mungu ukawabariki kwa njia ya kipekee na ukawafariji kwa njia ya kipekee. Kwaya ambayo imesimama hapa, kwaya mahali mtumishi wako alikuwa ndio kiongozi wao, na wakabidhi mikononi mwako Mfalme, kwa wafariji kwa njia ya kipekee na wabariki kwa njia ya kipekee. Kwaya Kisii New Life, usiwasahau Mungu wangu. Mtumishi wako atakaposimama na mkabidhi mkononi mwako, naomba uweze kumtumia kama chombo, jina lako litukuzwe, na kila mmoja tutakapotoka hapa siku ya leo, kwa kweli tuseme tumekutana na wewe. Mapenzi yako yatendeke, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Kwaya karibu.
Baada ya kazi hapa duniani, baada ya machungu na mateso makali, tutakapowasili ukingoni mwa Yorodani, duniani kote kutatiwa giza kubwa, ndipo nyota ile ya asubuhi, nyota tukufu na safi, jiwe la pembeni, mwamba imara, atashuka na utukufu, na wote waliomwamini taji zao zitang'aa. Baada ya kazi hapa duniani, baada ya machungu na mateso makali, tutakapowasili ukingoni mwa Yorodani, duniani kote kutatiwa giza kubwa, ndipo nyota ile ya asubuhi, nyota tukufu na safi, jiwe la pembeni, mwamba imara, atashuka na utukufu, na wote waliomwamini taji zao zitang'aa. Kwenye mji ulioandaliwa ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwenye mji ulioandaliwa ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ndiye mwanga wao, palipo mahali popote, mji wenye utulivu. Nilipotazama juu mlimani, juu ya mlima ule mzuri wa Zayuni, nilimwona Mwana-Kondoo wa Mungu na wale washindi wakiimba wimbo ule mtamu haujawahi imbwa, wimbo wa Hosana Mwana-Kondoo, wakizunguka kwenye mji ule. Hakuna usiku, hakuna mchana, Yesu ndiye mwanga wao. Palipo mahali popote, mji wenye utulivu, kwenye mji ulioandaliwa, ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwenye mji ulioandaliwa, ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwenye mji ulioandaliwa, ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwenye mji ulioandaliwa, ukumbini kwa raha zangu, wenyeji wa Zayuni, wana wa nuru, taji zetu zitang'aa sana, mavazi meupe yanayopendeza, tukibeba matawi ya mitende, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Okay, thank you. Thank you very much. Thank you very much, Adoration Choir. We love your ministry. Today is your weakest day, your weakest weekend. Biblia husema nitampiga mchungaji na kundi litatawanyika. Ezra has fallen. Msitawanyike kwa jina la Yesu. He's been a unifying factor in your midst, but we pray that your ministry gets even more stronger beyond here. Kama wachungaji wenu, tunataka kuwaombea in a special way because we know the attachment and the bond that existed among you. Kwa sababu Pastor Ezra atatuhubiri, nadhani Pastor Nyabuto, kindly pray and dedicate this group.
Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, mchana wa siku ya leo, siku ya ibada, tumejazwa na majonzi mengi. Twaita mkono wako na neema zako, tupe faraja na utupe tumaini, tufute majonzi.
Kwaya hili ambalo limesimama mbele ya umati huu na mbele zako limekuwa likiongozwa na mwenda zake ndugu Ezra. Mtakatifu, usiwaache, uwashike mikono yao, utembee pamoja nao katika ibada mbalimbali watakazokuwa wakifanya na huduma. Uwe ukiwakumbuka katika ufalme wako. Ezra alikuwa ni kiongozi wa kwaya hili, na twajua ya kwamba kiongozi ni wewe unayemweka pale. Anapoondoka, twajua tena Mungu wetu umetayarisha kiongozi mwingine atakayeendeza kwaya hili hadi kitengo kingine. Mungu wetu, tunatumaini ya kwamba ni kwaya ambaye imetoka kwa ajili ya huduma. Popote watakapofanya huduma, Mungu usiwaache, wakumbuke na mibaraka zako. Familia, watoto wa Ezra, tunawakabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Wanapokuwa hawana mama, hawana baba, umesema wewe utakuwa baba wa mayatima. Mungu, uwachukue mikononi mwako, uwachukue kifuani mwako, uwape mwongozo kuanzia hapa mpaka Yesu utakaporejesha ufalme wako. Wazazi wa Ezra, ndugu Mugaka na familia yao yote, uwakumbuke katika ufalme wako na uwakumbuke kwa machozi haya, uwape faraja na tumaini. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.